Na hiki ni kikosi cha Simba Sports Club ambacho kimekutana hapa mara baada ya kutamatisha mchezo wao dhidi ya mafarao hao wa pale Misri, Cairo Ahly Football Club. Mara baada ya mchezo kutamatika kwa dakika zote 90, viongozi wa Tanzania lakini pia mabalozi walipo pale Misri wakakutana kwa pamoja ili kuweza kutoa neno la kipekee mara baada ya mchezo kutamatika. Na huyu ni balozi wa Tanzania nchini Misri ambaye pia alipata nafasi ya kuzungumza na wachezaji, lakini moja kati ya vitu ambavyo alivyozungumza kwa kiasi kikubwa na kwa mawanda mapana ni namna ambavyo pia vijana hao wamejituma katika mchezo huo na of course ile solidarity ambayo ameonyesha na hivyo ndivyo ambavyo viongozi wa Simba Sports Club, na huyo ninavyozungumza huyu ni mmoja kati ya viongozi wakubwa ambao ni balozi wa Tanzania nchini Misri, akiwa anazungumzia juu ya mchezo huo ndani ya dakika 90 ambapo Simba Sports Club imepoteza mchezo kwa mabao 2-0, na of course mabao ambayo yamewekwa kimiani, moja likiwa ni bao la move, lakini pia moja lingine, goli lingine likiwa ni bao la penalty ambapo mchezaji nyota Kalaba akiweka kambani bao hilo na mchezo kutamatika kwa mabao 2-0, na pasi na shaka Simba Sports Club ipo nje ya michuano hii ya CAF Champions League ambapo kimsingi nguvu kubwa ambayo imetumika of course fighting spirit, lakini mambo mengine mengi ambayo wameyafanya yameonekana kuwa na faida na wamejitengenezea experience kubwa katika michuano ya mikubwa kabisa barani Afrika, na pengine kuna matumaini ya Simba Sports Club kuweza kufanya vizuri katika michuano kwa wakati ujao, na wamekuwa wakifanya hivyo ndani ya miaka takriban 5 ama misimu mitano tofauti tofauti wakiwa wanaishia katika hatua ya robo finali, na this time around lengo lao kubwa ni kuweza kufuzu kuelekea katika hatua inayofuata. Na Simba Sports Club kama endapo atafanya uwekezaji mzuri, hususan katika kusajili wachezaji ambao wana quality hali ya juu, na tunazungumzia katika eneo la beki, lakini pia katika eneo la ushambuliaji, kama wataongeza nguvu katika beki za pembeni, nazungumza beki ya kulia na kushoto, basi Simba Sports Club itakuwa ni moja kati ya timu ambazo zitakuja kuishangaza dunia, zitakuja kuishangaza Afrika kwa wakati ujao. Na hawa ni wachezaji wa Simba Sports Club akiwa hapa katika kikao cha mwisho kabla ya kupanda pipa kurudi nyumbani Afrika na kurudi nyumbani Tanzania. Na hapana shaka kiongozi huyo anatoa nasaha kadhaa mara baada ya mchezo kutamatika, akiwaomba wachezaji wawe katika hali tulivu, kwelikweli, kwa maana kwamba mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo ambao of course unatakiwa apatikane mshindi mmoja, na katika hatua hizi za knockout stages basi Mwenyezi Mungu amechagua Ahly kuwa.